Tunaanzia jijini Dodoma. Hatimaye Philip Mangula ang'atuka umakamu wa rais CCM. Makamu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM Tanzania Bara Philip Mangula Machi 31 mwaka 2022 amewasilisha barua kuachia wadhifa aliyoshikilia tangu Novemba 13 mwaka 2012. Nafasi yake imechukuliwa na aliyekuwa katibu mkuu wa CCM Taifa Abdulrahman Kinana. Ni taarifa kutoka jijini Dodoma. Hatimaye makamu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM Tanzania Bara Philip Mangula Machi 31 mwaka 2022 amewasilisha barua kuachia wadhifa wake aliyoshikilia tangu Novemba 13 mwaka 2012, huku nafasi yake kwa sasa inakwenda kuchukuliwa na aliyekuwa katibu mkuu wa CCM Taifa Abdulrahman Kinana. Na taarifa kutoka jijini Arusha, hatimaye mahakama ya hakimu mkazi jijini Arusha imepanga kuwa Mei 31 mwaka 2022 itatoa hukumu ya kesi ya uhujumu uchumi inayomkabili aliyekuwa mkuu wa wilaya Lengai Ole Sabaya na wenzake 6. Washtakiwa wengine ni Enoch Mkeni, Watson Mwamuhamange, John Aweyo, Silveta Nyegu, Jackson Macha na Nasani Msuya. Hakimu mkazi mwandamizi Patricia Kisinda anayesikiliza kesi hiyo amesema kwa kuwa watuhumiwa wapo mahabusu, kesi hiyo itatajwa Aprili 13 mwaka 2022 kabla ya kutolewa hukumu Mei 31 mwaka 2022. Ni taarifa kutoka jijini Arusha. Hatimaye mahakama ya hakimu mkazi jijini Arusha imepanga kuwa Mei 31 mwaka 2022 itatoa hukumu ya kesi ya uhujumu uchumi inayomkabili aliyekuwa mkuu wa wilaya ya Hai Lengai Ole Sabaya na wenzake 6. Na taarifa kutoka huko nchini Iraki, wabunge wa Iraki wameshindwa kwa mara ya tatu mfululizo kumchagua rais mpya wa nchi hiyo kutokana na ukosefu wa idadi ya kutosha bungeni. Hatua hiyo imewarefusha hali ya mkwamo wa kisiasa katika nchi hiyo inayoharibiwa kwa vita. Ni wabunge 178 pekee kati ya 329 waliokuwepo, ikiwa ni idadi isiyofikia theluthi mbili inayohitajika kwa kura za kumchagua rais. Wabunge lazima kwanza wachague mkuu wa nchi kwa niaba ya mujibu wa mapatano atoke katika jamii ya Wakurdi kwa kupata angalau theluthi mbili ya kura zote. Ni taarifa kutoka nchini Iraki. Wabunge wa nchi ya Iraki wameshindwa kwa mara ya tatu mfululizo kumchagua rais mpya wa nchi hiyo kutokana na ukosefu wa idadi ya kutosha bungeni. Na taarifa kutoka huko nchini Ujerumani imeeleza kuwa mgogoro wa Ukraine na Urusi umeendelea kuleta madhara kwa nchi ya Ulaya ambayo zimeviwekea vikwazo nchi hiyo ya Urusi. Ujerumani ambayo ni mnunuzi mkubwa wa mafuta na gesi kutoka nchini Urusi imetangaza mgao wa bidhaa hizo kwa raia wake wote. Aidha, kuanzia Machi 31 mwaka 2022, nchi ambazo sio rafiki wa Urusi zitaanza kuuziwa mafuta kwa fedha ya Urusi na sio kwa fedha za nchi zao wala euro au dola. Na taarifa kutoka nchini Tunisia, rais wa Tunisia Kais Saied amevunja bunge la nchi hiyo kwa madai ya kulinda nchi na kusema kuwa wabunge watafunguliwa mashtaka kwa kujaribu kufanya mapinduzi. Wabunge wa nchi hiyo walifanya kikao cha mtandaoni kupitia mswada wa sheria kupinga hatua za Rais Kais, ikiwemo kujiongezea mamlaka zaidi kwa kipindi cha miezi 8 mfululizo. Ni taarifa kutoka nchini Tunisia. Rais wa Tunisia Kais Saied amevunja bunge la nchi hiyo kwa madai ya kulinda nchi na amesema kuwa wabunge watafunguliwa mashtaka kwa kujaribu kufanya mapinduzi. Na taarifa kutoka nchini Ukraine, gavana wa Kyiv Shevchuk amesema Urusi haijalegeza mashambulizi dhidi ya Ukraine licha ya ahadi ya amani iliyotolewa. Mapema Jumanne, naibu waziri wa ulinzi wa Urusi alikaririwa mara kadhaa akisema nchi hiyo itapunguza kwa kasi kikubwa mashambulizi ikiwa ni juhudi za kuongeza uaminifu katika mazungumzo ya amani. Taarifa kutoka nchini Ukraine, gavana wa Ukraine Serhiy Shevchuk amesema Urusi haijalegeza mashambulizi dhidi ya Ukraine licha ya ahadi ya amani iliyotolewa. Na taarifa kutoka huko nchini Kongo, waziri wa uchumi wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC Jean Marie Kalumba amepewa saa 48 kuandika barua kujiuzulu kwa tuhuma za uratibu mbovu wa sekta ya uvuvi na mfumuko wa bei kwa wananchi. Bunge limepiga kura ya kumuondoa kwenye wadhifa huo Jumatano Machi 30. Wabunge wamesaini hoja za malalamiko kadhaa ikiwemo uhaba wa petroli mara kwa mara na unaosababisha ongezeko la bei za usafiri. Waziri Kalumba aliteuliwa kwenye wadhifa huo na Rais Felix Tshisekedi mwaka 2020.
Na moja ni taarifa kutoka DR Congo. Waziri wa uchumi wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC Jean Marie Kalumba amepewa saa 48 kuandika barua kujiuzulu kwa tuhuma za uratibu mbovu wa sekta ya uvuvi na mfumuko mkubwa wa bei. Na katika michezo na burudani, zifahamu timu za Afrika zilizofuzu kombe la dunia mwaka 2022. Kameruni ndiyo timu ya kwanza ya Afrika kufika robo fainali ya fainali ya kombe la dunia, ikifika hatua hiyo mwaka 1990. Ndiyo timu ya Afrika iliyoshiriki michuano hiyo mara nyingi zaidi. Kameruni ilishiriki michuano ya mwaka 1982, 1990, 1994, 1998, 2002, 2010 pamoja na 2014. Nchi ya pili ni Senegali. Senegali ni timu moja katika ya timu tatu za Afrika kuwahi kufika robo fainali ya kombe la dunia. Ilifika hatua hiyo mwaka 2002, imeshiriki michuano hiyo mara mbili, 2002 na 2018. Nchi nyingine ni inatoka huko Afrika ya Kaskazini, Morocco ni timu ya kwanza ya Afrika kuvuka hatua ya makundi kwenye kombe la dunia mwaka 1986. Imeshiriki michuano hiyo mara tano, 1970, 1986, 1994, 1998 na mwaka 2018. Ghana ni timu nyingine ya Afrika kuwahi kufika robo fainali ya kombe la Afrika. Ilifika hatua hiyo mwaka 2010. Imeshiriki michuano hiyo mara tatu mwaka 2006, 2010 na 2014. Huku nchi ya mwisho itaenda kuwakilisha Afrika katika kombe la dunia la mwaka 2022 ni Tunisia. Imecheza michuano mitano ya kombe la dunia 1978, 1998, 2002, 2006 na 2018. Kwa ujumla imecheza michezo 15, imeshinda miwili na imetoka sare minne na kufungwa michezo 9. Hizo ni timu ambazo zinakwenda kuiwakilisha Afrika, bara la Afrika katika michuano ya kombe la dunia mwaka 2022 ambayo ni Cameroon, Senegal, Morocco, Ghana pamoja na Tunisia. Na hapo chini ya simu yako kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, Kiswahili kimeandikwa fuatilia. Weza kubonyeza uwe na habari hizi kila siku. Tukutane tena wakati mwingine, muda mwingine. Shukrani sana.